Mheshimiwa Nickson Simon. Bwana Mheshimiwa, heshima yako.
Safi, mambo?
Uko poa?
Niko fresh.
Kumbe kuna matukio kama haya pia ya ucheshi, uchekeshaji unahudhuria pia mara moja moja.
Yeah, mi napenda comedy lakini pia ni mtu ambaye nafuatilia industry ya comedy na support. Lakini pia ni industry ambayo naona inakuwa, kwa hiyo ni jambo zuri.
Yeah.
Yes.
Mabadiliko ya comedy toka unaweza kuifahamu wewe mpaka ilipofikia hapa sasa hivi imefikia hatua wachekeshaji wanaandaa matamasha yao kama hapa kwenye katika ukumbi kubwa kama hivi na watu wanajaa, unaonaje kwa upande wako?
Naona ni kitu kizuri kwa sababu mabadiliko mazuri ya bidhaa ni kupata wateja. Kwa hiyo walianza kupata wateja, lakini leo tumeona wamezindua channel, wameanza kupata wawekezaji. Kwa hiyo ni hatua ya pili. Na siku zote ukifanikiwa kwenye jambo moja, mafanikio huwa yanazaa mafanikio. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kwanza walianza, ilikuwa industry ndogo, wakaanza kupata customer, wawekezaji wakaona ni biashara wamewekeza. Ukienda kwenye TV na maana watafikia audience kubwa, lakini watu wengi biashara nyingi ambazo zinataka kufikia audience kubwa zitaingia kwao. Kwa hiyo naona kwamba wanapiga hatua na kipato na biashara zinaingia zaidi kwenye comedy. Kwa hiyo ni jambo zuri, very positive.
Yeah. Jana ambao ilikuwa ni asubuhi ya kuamkia leo sasa, ilikuwa ni siku ya waandishi duniani, siku ya wanahabari. Na hapa kama ulivyosema wamezindua kituo kipya cha TV Cheka 2 Plus. Mabadiliko pia na ongezeko la media katika kiwanda hichi cha burudani pia unaonaje, ni kukua kwa tasnia au kwa upande wako unaitafsiri vipi?
Ni kukua, kitu ambacho watu wengi wana join, ina maana hicho kinakuwa. Ukiona watu waingi kwenye tasnia ya habari, ina maana habari inaanguka. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba content inafanya media zinakuwa, lakini media zinafanya pia content zinakuwa. Ni jambo zuri, na tuko kwenye ulimwengu wa information. Sasa hivi watu watumia smartphone, tunahitaji content kila saa. Kwa hiyo ni platform kubwa sana kwa wanahabari, lakini ni platform kubwa sana kwa watengeneza content.
Yeah.
Kwa hiyo ni industry ambazo naona zina evolve pamoja.
Yeah. Majuzi kati msanii mwenzio ambaye mlikuwa kwenye kundi moja la Weusi alipost na kutweet kwamba ngoma ziko nyingi sana store za Weusi, msipoamua nyie, yeye mwenyewe anaweza kaziachia tu. Hii ina maana kwamba kumbe ni kweli ngoma ziko nyingi mmesharekodi, lakini ni utaratibu tu nafikiri ambao hujakaa vizuri wa kuachia ngoma zenu kama Weusi.
Yeah, ni utaratibu, lakini nafikiri pia ni mgongano wa projects, kwa sababu Weusi kama Weusi wana projects, lakini unakuta G ana projects zake, Joe ana za kwake, Lodize ana za kwake. Kwa hiyo inasababisha kwa namna moja nyingine projects za Weusi zinakuwa nyuma.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna lolote labda unaweza ukatuambia baada ya kuona ile tweet ya ndugu yako Jinako?
Weusi kwa nilivyoongea nao wameniambia wana projects mbili zinakuja mpya. Kwa hiyo nafikiri wiki moja ijayo wataachia video.
Okay.
Yeah.
Wanachia inakuwa ni double release kwamba audio na video moja kwa moja.
Yeah.
Wewe mwenyewe pia tumekumisi kusikia, unaweza ukawemo huko ndani.
Inshallah tusubiri ngoma zitoke, naweza nikawemo.
Au hivi.
Yes.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana. All the best.